Na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Nimejiandaa vizuri. Dipili ni siku ya Abdalla Zamba au wanamuita Tiger. Sisi wasindikizaji tupo nyuma yake. Mimi mpinzani wangu anaitwa Isaac na mimi mwenyewe naitwa Maulid Maulid. Nimejiandaa vizuri kabisa, nategemea kuleta mchezo mzuri. Nimefanya mazoezi vizuri kabisa. Mimi nacheza michezo mingi, sio miwili tu. Mimi nacheza karate, nacheza kickboxing, nacheza boxing, nacheza judo. Kwa hiyo nacheza michezo mingi sana. Kwa hiyo yote naimudu vizuri, ndio maana hata wakati nipo kwenye ligi ya kickboxing ndani yake nishawahi kucheza mechi ya boxing na nikashinda. Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa utumie sana akili. Mazoezi ni kama hivi, tunaishi kwa mazoezi, lakini kinachofuata ni akili. Na mimi ni bingwa wa kickboxing mwaka 2021 AFK League.
Mimi nataka niseme kwamba Maulidi ni mtu tofauti. Maulidi ni mtu ambaye anafanya mazoezi na anafanya mazoezi mpaka wewe kocha unahamasika kwamba unafundisha mtu ambaye yuko tayari. Kwa hiyo wana masumbwi, wanaopenda ngumi, kwa siku ya kesho watakuja kuona radha burudani kweli kweli. Kwa na niwaambie watu wote, washabiki wote wa ngumi hasa Mburahati na Kagera yote Magomeni, kwamba wanabondia ambaye ni special na yuko vizuri.
Kwa jina naitwa James Kibazange aka Dogi la Kivita. Nadhani hakuna asenijua. Nimetoka kucheza fight juzi tu hapa. Nimepoteza, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado naendelea na mazoezi, niko fit, niko vizuri, ila kesho nataka niwathibitishie mashabiki wangu kwamba hatujapoteza kwa makusudi, ni bahati mbaya na ni mchezo, sio kubali kupigwa, basi sio mshindani. Kwa hiyo wanangu, tutafanya vizuri, tutaendeleza kama kawaida harakati, no lose hope. Haiwezi kuwa bahati mbaya, sawa nimepoteza, ila hakuna mchezo kila mmoja kauona nimepoteza na sijapoteza kusema kwa uwezo, labda kanizidi sana uwezo au kanizidi nini, ila ni michezo, uwezo ukapinga maamuzi ya majaji. Sijahisi upungufu wote, ila kwa maoni ya mashabiki na kwa maoni ya wapenzi watazamaji nimeyapokea na nayafanyia kazi. Kwa hiyo siwezi nikasema upungufu labda upo hivi, upo hivi, kwa sababu binadamu huwezi kujiona. Kwa hiyo ni wao wenyewe mashabiki zangu na watu mbalimbali wanaonizunguka ndio wanajua mapungufu yangu, basi nimeyafanyia kazi na nitaonyesha kitu kesho kwamba kila mmoja atakubali kwamba tujateleza kwa makusudi, ni bahati mbaya. Mimi kwanza mashabiki wangu yani nina deni kubwa sana, yani nina deni kubwa sana kwa mashabiki wangu, na nawaahidi mashabiki zangu basi nitawalipa. Tena nitawalipa ni deni na fidia yake juu.
Nazungumzia vizuri maana mpinzani wangu kanikimbia, huyu nibadilishwa mpinzani. Kwa hiyo nadhani nitampiga raundi ya pili au ya tatu, hawezi kumaliza. Akiwa bondia mzuri sawa tutapigana. Akiwa wa kawaida ndio hivyo, hawezi kumaliza raundi. Hapo raundi zenyewe sita tu. Sidhani kama atafika. Kwa unaona mashabiki wote niweze kuanganisha kwa mtu mmoja.
Mashabiki wa Kitololo, mimi naongea kama Juma Ngedere, msemaji wa Kitololo. Tulimpiga Hassan Ndonga KO raundi ya 4, na huyu na kuhakikishia tena tumeacha kazi zetu na tumekuja na washabiki wangu. Raundi ya pili sijui kama itafika. Naona nitamvua viatu huyu bwana. Huyu bondia tutamvua viatu. Tutampiga kipigo kibaya. Kile cha Hassan Ndonga kitakuwa ni kidogo. Sasa hivi tutampiga kipigo kibaya sana. Hataamini katika maisha yake, na tunamwachisha mchezo wa ngumi.
Mpinzani wangu Karage Suba ambaye alitakiwa nicheze naye kanikimbia, kasema hawezi kucheza na mimi, ila nimepata mpinzani mwingine, nimewekwa bado tuna kazi ni kazi, mashabiki wangu lazima waone kazi. Tumeshapoteza muda, hatuwezi kukataa game, tupata game nyingine tumeunga tunacheza nayo kama kawaida. Kwa hiyo mashabiki zangu nimewaandaa wasubirie KO, si kama kawaida timu yetu timu Ubungo. Timu Ubungo lazima tushushe KO. Karage Suba bwana, nilipofika kwenye kupima hapa nasikia kaingia mitini na kazima simu baada ya kujua anacheza na mimi hapa. Yeye aliingia kwenye Google akasikia ni Musa Munisi. Ila alipokuja kufuatilia akasikia Musa yule champion wa kickboxer, akazima simu akakimbia. Mantolo nataka mwezi wa 6 narudia naye, nishaongea na promoter. Kwa hiyo washabiki wangu, baada ya hii hapa tunamleta Semantolo. Tunarudia naye mwezi wa 6. Idipili Punch Sniper Gym na Ubungo, wanangu wa Ubungo, Ubungo Maziwa, Ubungo Kisiwani. Oya, bichi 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 bichi. Raundi ya pili na hakikisha tunamshusha mtu au kama vitu tupige ya kwanza. Ya pili tunaua. KO, Mr. KO kama kawaida. Nikiwa na wanangu hapa sitakuaibisha. Tunaishusha chini.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.